Nawaambia wasanii kwamba ukiona BASATA imekufungia ni wewe mwenyewe umependa, kwa sababu miongozo tumetoa, elimu tunatoa, kuwalea vizuri tunawalea vizuri. Sasa wewe ukivuka mipaka, sasa hilo ni la kwako. Lakini kama unavyosema kwamba ndio miongozo tumetoa, zamani wasanii walikuwa wanajipambania wenyewe tu, hawana miongozo, lakini sasa hivi tunatoa miongozo kila kukicha.
Swali zuri linatakiwa kuwa huu mwongozo kwa msanii ambaye ndo anauona hajui namna ya kuupata na upataji.
Moja, njia nyingi za kuupata huu mwongozo. Kama unatufuatilia hata kwenye Instagram yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa, basata.tanzania, utaona pale wasanii wengi wanamiminika, wengine wanakuja kutembea hapa na kuchukua miongozo kama unautaka kama hivi. Lakini kama sivyo, unakwenda kwenye tovuti yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa www.basata.go.tz. Pia pale unaenda unapakua mwongozo wako huu, unakuwa unatembea nao. Lakini mimi Dr. Mapana, katibu wenu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, niko accessible, yani napatikanika. Namba yangu ipo 0789 730 280. Unahitaji mwongozo kwenye WhatsApp na kupatia immediately pale pale chwa. Yeah, ili tuondokane mambo ya kuviziana. Hiyo sio wakati wa kuviziana. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Sanaa ni kazi, lazima tuiheshimu. Kwa sababu sasa hivi, zamani ulikuwa unajua kuna solo artist. Solo artist anaweza katamza jina, lakini sasa hivi wasanii imekuwa ni taasisi. Yaani nyuma ya msanii kuna watu wengi wanaotegemea chakula kupitia msanii. Kwa hiyo yani msanii anapoharibu, kwa hiyo sasa hivi msanii wetu sasa hivi imekuwa ni brand. Ni brand. Kwa hiyo lazima kila msanii alinde brandi yake.